Sasa lakini pia kama nilivyoahidi wakati naanza, nilisema kwamba kuna viongozi wetu, Mheshimiwa mbunge wetu Anthony Mtaka, kijana ambaye anafanya kazi nzuri tu na anashirikiana na makanisa vizuri sana na anafanya kazi yake vizuri sana ya ubunge katika hili jimbo. Kama nilivyowaeleza kwamba alikuwa amebanwa mahala pengine akashindwa kufika, lakini muda wote tulikuwa tukiwasiliana naye hapa. Lakini niliwaambia tena juu ya mkuu wa mkoa, na yeye hivyo hivyo, kwanza kwa mapenzi makubwa wanawasalimia sana na waliwatakia kila la heri katika zoezi hili ambalo tunayoendelea nalo. Sasa mbunge wetu Antony Mavunde, yeye ameahidi kutoa shilingi milioni 1. Mkuu wetu wa mkoa Anthony Mtaka, wote ni makina Anthony hawa, naye ameahidi kutoa shilingi milioni 1.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.